Magosha, kila siku unafungwa wewe tu, shida ni nini?
Sisi hatuna shida, lakini shida yetu ni benchi la ufundi.
Shida benchi la ufundi tena?
Benchi la ufundi, lakini sisi hatuna shida kwa sababu mimi ninavyoona katika muono wangu, sio muono wa Watanzania wote, ni muono wangu kwa akili yangu. Simba bwana, hatuja muonekano wa timu nzima hatujakaa vizuri au bwana, lakini tunavyoenda mimi naona timu yetu itakuwa vizuri.
Unaangalia mpira siku hizi kwani?
Every day. Very very. Kila siku lazima niangalie mpira. Mimi ni mwanasoka.
Au wewe ndo unapenda Simba kipindi hiki cha juzi?
Never. Sio kwamba napenda Simba, mimi napenda soka. Yanga wakiwa wameelewana wanafanya vizuri, na Simba wakiwa wameelewana wanafanya vizuri. Hata Madrid ndio amechukua, hata unavyoniona nimevaa Madrid.
Madrid kafungwa goli 4 juzi.
Haina shida, kufungwa goli 4 sio tatizo. Ni timu ambayo ikaa na mwelewano, ndio maana imechukua UEFA mara tatu. Hata Manchester United watu walikuwa hawaijui, Liverpool walikuwa hawaijui, lakini wachezaji wakikaa kwa muda mrefu wanafanya timu inakuwa class.
Timu yako inataka ubingwa msimu huu. Unauona ubingwa?
Ubingwa nauona. Sababu nauona kivipi? Nauona kwamba juzi wewe ndugu wa Lamba Lamba kidogo umetupunguzia makali, kwa sababu hao jamaa walikuwa wametuzidi pointi 5.
Lakini mtani umekaa kwenye kijiwe chake na akikutana na wewe anakufumua. Sisi narudi zile zile.
Haina mtani wangu ni mtani wangu, sote tuko pamoja. Na anapumulia kwetu bendera nzuri inapepea. Bendera yake ndogo lakini tuko pamoja. Hapo pia ni shemeji yangu.
Shemeji yako.
Yeah.
Haya bwana, shukrani.
Haya.